Wakati wa sasa ni wa kujinyima yote yanayozunguka na ulimwengu.
Evangelist Brother Samuel Karaya wa kanisa la Church of Christ Mission World Bible College anakuletea neno lenye ujumbe kanisa. Karibu sana. Iwapo ungependa kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Evangelist Brother Samuel Karaya, piga simu kwa nambari 0722838558.
Tena huwezi kushiba ya ulimwengu, waenda mbio katika dhambi, wala kiasi huna.
Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze kuhusu kanisa. Kanisa ni mpango wa Mungu, na kanisa ni nini? Swali ndio hiyo. Ukiulizwa saa hii kanisa ni nini, utajibu namna gani? Ati kanisa ni nini, utajibu namna gani? Nakuta watu wengi anakuambia kwamba kanisa ni nyumba. Ni kanisa yetu, kanisa yetu inakuwaga pale, inakuwaga pale. Unaona pale kwa msalaba, hapa ndio kanisa yetu, hapa ndio kanisa yetu inakuwaga. Kwa sababu anaamini ya kwamba kanisa ni jengo. Lakini hapo nataka tufike vizuri na tuweze kuelimishana ili tuelewe kanisa ni nini, ili uweze kusimama mahali pako na uweze kuwa mwalimu mzuri wa hiyo jambo. Kwa hivyo nataka tuangalie kitabu ya Kutoka 26 kuanzia 1. Kutoka 26 kuanzia 1. Vile tuko hivi tulikuwa kwa mawazo ya Mungu. Yaani hata kabla Yesu kukuja hapa duniani, Mungu alijua kutakuwa na kanisa. Kabla ya ulimwengu huu kuumbwa, Mungu alijua kutakuwa na kanisa. Chochote ambacho kilifanyika wakati ile ya Agano la Kale ilifanyika ikiwa mfano wetu sisi, lakini haikuwa ni halisia ya mambo yenyewe kamili. Chochote ilifanyika ikiwe ni mfano, kwa sababu mwisho ya hiyo inakuwa ni kanisa kuzaliwa, na sasa sisi tunajifunza na hayo mambo. Hiyo ni mambo ilifanyika yote tu ili tuweze kujifanya nini? Kujifundisha na hiyo mambo. Hakuna kitu kingine, kwa sababu kama ingekuwa na maana ingine basi hatukukuwepo wakati huo, kwa sababu watu wa Mungu walikuwa ni wana wa Israeli peke yao. Wana wa Mungu walikuwa ni wana wa Israeli peke yao, kwa sababu Mungu alipatia wana wa Israeli amri na akawachagua, na ndio sababu aliitwa Mungu wa Waisraeli, kwa sababu si kumaanisha kwamba wakati huo hakukuwa na makabila mengine. Si kulikuwa na makabila mengine? Si dunia ilikuwa na watu, imejaa watu. Lakini sasa waliitwa wana wa Israeli kwa sababu Mungu alikubaliana na wao agano. Kwa hivyo maagano yote ambaye ilikuweko huko ilikuwa ni ya Mungu na wana wa Israeli, na sisi hatukukuwa kwa system wakati huo, hatukutambulika katika hiyo agano. Ilikuwa ni kitu ambacho hakifai na hakina maana. Kwa hivyo vile walivyokombolewa kutoka Misri wakaenda mpaka Kanani, hiyo safari yote inaonyesha nini? Sasa hivi unafaa kuelewa ya kwamba hiyo ni mfano ya kwamba Mungu alichagua. Yani kitu ya kwanza ni kuchaguliwa. Kitu ya kwanza ni akawateua akuwa taifa lake. Haya, hivyo ndivyo Mungu Yesu Kristo alikuja akateua kanisa. Sasa sisi wote wateule alitutoa ndani ya mataifa wengi. Tunaelewana? Mungu alitutoa ndani ya mataifa mengi. Ndio sababu unaona wewe uko hapa siku ya leo na kuna watu wengine wako kwa shughuli zao, wamefungua duka, wanafanya biashara zao kama kawaida, lakini hawapo hapa. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu ulichaguliwa. Wakati ule hatukuchaguliwa, ni Waisraeli walichaguliwa. Zinaona hiyo mambo inaenda kufanana, kwa sababu ile ilikuwa ni mfano tu. Kwa hivyo wakachaguliwa na sisi hapa tumechaguliwa. Wakaanza kwenda safari kutoka Misri kwenda Kanani, na sisi hapa tunaenda safari tukitoka wapi tukienda wapi? Tukitoka hapa duniani tukienda mbinguni. Si unaona hiyo inaenda kufanana? Ati walitoka Misri wakaokolewa vile tuliokolewa katika minyororo ya shetani na shida mingi, naye Mungu akawaokolewa katika minyororo ya Farao na shida mingi. Si unaona inafanana? Waliokolewa na sisi tumeokolewa. Waliokolewa na Musa kupitia sisi tukaokolewa na Yesu, si ndio?
Wakaanza kwenda safari na sisi tunaenda safari. Wakafika Misri. Hiyo ndio wakafika Kanani, I mean. Wakafika Kanani. Hiyo ndio ilikuwa bibi yao. Kanani ndio ilikuwa bibi yao. Kwa sababu sasa huko ndio sasa waliahidiwa maisha mazuri na kustarehe na maziwa na asali. Na sisi baada ya na walipitia changamoto pia mingi, mpaka walipata njaa, mahali pengine wanaumwa na nyoka, si ndio? Mahali pengine unakuta kuna vita, milima, safari imekuwa mrefu, hata saa ingine wanajaribu kurudi nyuma, si ndio? Na sisi tunapita katika hiyo changamoto tu hapa duniani, tunapita tu katika hiyo changamoto, wengine pia wanarudi nyuma. Naona ikaenda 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 namna hiyo. Sasa wakaenda wakafika Kanani, na sisi pia siku moja tutafika mbinguni. Naye mbinguni yetu si itakuwa ni kustarehe. Hiyo ni mfano tu ile, kwa sababu walifika tu wakastarehe na wakakufa. Sisi tutafika mbinguni tutastarehe na hatutakufa. Kwa hivyo ile ilikuwa ni mfano tu. Sasa nilikuwa nataka kujifunza kuhusu kanisa. Hiyo nilikuwa nataka nikulete kwanza, ndio ikuwe msingi yako ya kuelewa mawazo ya Mungu tangu zamani. Akalijenga ikuwe mfano, akalijenga nini? 26:1 Kutoka kasema, headline inasema maskani ya Mungu. Mstari ya kwanza inasema, tengeneza hema kwa mapasia 10 ya kitani iliyosokotwa vizuri na nyuzi za buluu na zambarau na za rangi nyekundu. Fundi stadi atatarizi makerubi kwenye mapasia hayo. Mapasia yote yatakuwa na ukubwa moja, kila moja litakuwa na urefu wa dhiraa 28 na upana wa dhiraa 4. Unganisha mapasia matano kubwa kipande kimoja, fanya hivyo hivyo kwa hayo mengine matano. Tengeneza vitanzi vya kitambaa cha buluu kwenye ukingo wa pasia la mwisho la kipande cha kwanza. Pia kipande cha mwisho cha pazia la pili ufanya hivyo hivyo. Fanya vitanzi 50 katika pazia la mwisho la kipande cha kwanza na vitani 50 kwenye pazia la mwisho ya kipande cha pili. Kisha tengeneza kulabu 50 na dhahabu ili kukazia pasia pamoja kufanya hema liwe moja. Tafikisha hapo. Ukiona hapo mstari ya mwisho, si unaona nimemalizia na kusema pasia ikuwe moja. Alafu sasa kutoka mwanzo, si unaona ni Mungu anaamuru vile atakavyojengewa nini maskani. Yaani ni Mungu anavyoamuru vile atakavyojengewa nyumba ambayo ni hema. Hiyo ni hema, ilianza na hema. Kwa hivyo za kwamba lazima ijengwe vile mtu anafanya nini, Mungu anafanya nini, Mungu anataka. Kwa hivyo yule fundi ambaye alipewa hiyo kazi, ambaye alifanya hiyo kazi, alifanya ikiwa plani ya hiyo hema, jengo la Mungu. Nani amechora? Ni Mungu mwenyewe amechora. Ni Mungu mwenyewe amesema itakuwa namna hii na itakuwa namna hii, hata rangi ya hema, hata vile itachonwa. Designer ni Mungu mwenyewe. Mungu amepatiana tu kazi ili mfanye kulingana na vile amewacholea. Bwana asifiwe. Na ukienda uongeze akili zako. Akisema hema za buluu, uende uweke hema za white ama za black. Akisema dhiraa 50, uende uweke dhiraa 15. Mungu atakubali hiyo. Hiyo itakuwa ni yako. Hiyo itakuwa ni yako. Kwa hivyo hiyo yote tutafika hapo ya kusema ya kwamba pia kanisa ni Mungu anajenga. Na kanisa inajengwa vile Mungu anataka. Na ukijenga kanisa lako na uanze kanisa lako, lakini hiyo kanisa hatulipati katika ile mpangilio ya Mungu alivyosema kanisa ijengwe, sasa hiyo itakuwa ni ya Mungu, hayupo hapo. Kwa hivyo measurement na kila kitu lazima iandamane. Kwa hivyo uliokoka namna gani? Wewe sema uliruka bendera, ujue hiyo ni yako. Uliokoka namna gani? Uliruka bendera, jua hiyo ni yako. Kwa sababu gani? Katika plan Sababu tunaongozwa na plani. Plani inasema namna gani? Ambaye plani ni Biblia. Inasema mtu aruke bendera ili aokoke. Jua hiyo ni yako. Bwana asifiwe. Sasa 25 kuanzia 40 inasema ya kwamba hakikisha kuwa umevitengeneza sawasawa na kile kielelezo ulichoonyeshwa kule mlimani. Unaona vile anaambia fundi, hakikisha ya kwamba ile nyumba nataka kujengewa, ile hema nataka kujengewa imeenda sawasawa na vile ulivyoonyeshwa huko milimani. Kwa hivyo usiongeze akili zako. Mungu hataki tuongeze akili zetu katika masuala ya Mungu. Katika masuala ya Mungu, Mungu anataka tufanye vile ametuamuru. Je, kanisa ni nini? Nataka tusome Wafalme 6:1. Acha nikusomee. Tutaanza 2. Hekalo hilo Mfalme Solomoni alilolijenga kwa ajili ya Bwana ilikuwa na urefu wa dhiraa 60, upana wa dhiraa 20 na kipimo cha dhiraa 30 kwenda juu. Baraza ya mbele ya hekalu ilienea dhiraa 20. Nataka uende ukajisomee zaidi vile naye hekalu ilijengwa. Naona sasa Mungu akasema ajengewe hema, alafu sasa kuna mahali ilifika Daudi akauliza ajengee Bwana wa Yakobo maskani, lakini sio Daudi alimjengea, ni kijana yake Suleiman. Sasa unaona hapo pia ilisha kwamba aliuliza Mungu amjengee hekalu, lakini sio yeye alijenga, ni Suleiman. Suleiman naye unaona alifuata, kuna maagizo ambaye alipewa ili aweze kumjengea Mungu nyumba. Kwa hivyo kitu ambaye Mungu anataka afanyiwe, sisi ni kufuata tu vile ametuagiza, lakini sisi hatufai kuweka akili zetu. Kwa hivyo ukifikiria kwamba Mungu anaweza furahishwa na kubwa kuliko hiyo ama smart kuliko hiyo, sasa utakuwa umeweka akili zako na Mungu hatakuwa hapo. Ukimistake tu, sababu Mungu naona anapeana kila kitu, hata measurement, hata upana, hata design, alafu sasa uende uongeze akili zako, sasa utakuwa umepotezana na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye akili, ndiye mwenye kupatia akili. Hatufai kuongeza chochote. Tunapofanyia Mungu chochote, hata kama ni ibada hii, tunafanya ibada ya leo, tunafanya ibada ya mambo ngapi? Mambo matano. Hatufai kufanya zaidi ya hapo ili tufurahishe Mungu. Ati Mungu aone leo ni siku ya kwanza ya juma na tumekuja hapa saa 1 na tumetoka hapa saa 12 jioni tukifanyia Mungu nini? Na tukifanya zaidi ya yale ambayo Mungu ametuamuru. Sasa itakuwa tumepotea. Tunaweza kuja hapa tufanye ibada na masaa mawili ama lisali moja ama dakika 30, na bora tu tufanye tu vile alivyotuamuru, tusiongeze masuala ya Mungu, masuala ya ibada, masuala ya kila kitu, tufanye tu vile alivyotuamua. Sasa kwa haraka nataka tuende katika Agano Jipya, kitabu cha Yohana. Yohana ni 2, Yohana ni 2:15. Sasa nilikuwa nataka tutoke sasa katika Agano la Kale, hiyo ilikuwa ni ya kukutayarisha, nikakwambia ya kwamba hii ilikuwa ni mpango wa Mungu na alianzisha bali ili tuweze kufika hapa. Sasa tuone sasa sisi bado tutakuwa tusichanganye na tusichanganyikiwe, sababu hiyo pia inachanganya watu zaidi, kwa sababu unaona watu wanataka kuamini ya kwamba bado hekalu iko, hekalu la Mungu bado iko, hema nayo itakuwa wapi? Bado unaona watu wanasema tabernacle, tabernacle. Hujawahi ona kanisa inaitwa Tabernacle Church, ndio vitu kama hiyo. Hiyo ni katika hali ya kuchanganyikiwa, sababu hawajui mahali tupo na mtu hajui mahali tumetoka. Sasa tutoke katika Agano la Kale tuingie katika Agano Jipya, tuone inasema namna gani katika Yohana 2:15. Sema ya kwamba akatengeneza mijeledi kutokana na kamba, akawafukuza wote kutoka kwenye eneo la hekalu pamoja na kondoo na ng'ombe. Akasipindua meza na wale waliokuwa wakibadilisha fedha na kuzimwaga.
fedha zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, waondoeni hapa, mnadhubutuje kuifanya nyumba ya Baba yangu kuwa mahali pa biashara? Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yangu utaniua. Ndipo Wayahudi wakamuuliza, unaweza kutuonyesha ishara gani ili kuthibitisha mamlaka uliyo nayo ya kufanya mambo haya? Yesu akawajibu, libomoeni hili hekalu, nami nitalijenga tena kwa siku tatu. Wale Wayahudi wakamjibu, hekalu hii ilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe wasema utalijenga kwa siku tatu? Lakini yeye hekalu aliyozungumzia ni mwili wake. Baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, wanafunzi wake wakakumbuka yale aliyokuwa amesema. Ndipo wakayaamini maandiko na yale maneno Yesu aliyokuwa amesema. Sasa huyo ni Yesu Kristo. Hiyo mambo yote aliyefanya, alifanya ili aweze kuleta hiyo ujumbe. Yesu hakukuwa sana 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 sio ati alikuwa na haja sana na kutetea hiyo hekalu, japokuwa ilikuwa ni hekalu ya Mungu, lakini Yesu alikuwa anajua atakuja kujenga hekalu lingine ambaye sio ile, na tutaenda kujifunza ni hekalu gani Yesu alijenga. Kwa hivyo hiyo yote ilikuwa ni makusudi tuweze kujifunza naye ya kwamba hekalu ilijengwa moja moja peke yake, na ilikuwa huko Yerusalemu mjini, nchi ya Waisraeli. Naye Yesu Kristo alijenga makanisa mangapi? Andiko inasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo alijenga kanisa moja. Kwa hivyo hakukuwa na haja tu ya kutetea hekalu kwa sababu wanafanyia biashara. Message alikuwa anataka kuipeleka hapo ni ya kwamba bomoeni hili na nitalijenga kwa siku tatu. Na wanamshangaa, ati unawezaje kusema ya kwamba tubomoe hii hekalu ambayo ilijengwa na miaka 46 na wewe unasema unaijenga na siku tatu peke yake? Kwa sababu akili zao ni za kimwili. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba anamaanisha hekalu ya mwili wake. Kanisa ilipatikana namna gani? Kanisa ilipatikana namna gani? Kanisa ilipatikana wakati Yesu Kristo alimwaga damu msalabani. Si tuliokolewa na damu ya Yesu Kristo? Basi kama Yesu Kristo hangemwaga damu, hangekufa na kufufuka, then hakungekuwa na kanisa siku hii ya leo. Hakungekuwa na kanisa, kwa sababu hekalu sio kanisa. Hekalu ile ilikuwa ni nyumba imejengwa na ilikuwa moja tu duniani. Kwani tungekuwa saa hii tunatoka hapa tunaenda Yerusalemu kuomba? Tungekuwa tunatoka hapa tunaenda Yerusalemu. Kwa hivyo sasa kanisa ilipatikana wakati Yesu Kristo alifanya nini? Alikufa na kufufuka, wakati alimwaga damu. Na baada ya hiyo ndio unaona pale katika Mathayo 28:18 akisema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kisha mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaamuru ninyi. Tazama nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Sasa si unaona baada sasa ya kufa na kufufuka, Yesu Kristo amewatuma mitume waende wakahubiri Injili ulimwenguni mote, ili sasa atakayeamini na abatizwe sasa akuwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hapo ndipo kanisa sasa imefanya nini? Imepatikana. Kwa sababu gani? Wale sasa waliopokea hiyo ujumbe na wakabatizwa wamefanyika kuwa nini? Wamefanyika kuwa nini? Kuwa kanisa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile kanisa Yesu alikuwa na haja naye na alikuwa amekuja kwa ajili yake. Yesu hakukuwa amekuja kwa ajili ya hekalu ati ili wakiwacha kuuza ng'ombe na ikose kuwa biashara ati sasa ikuwe sasa iko na kitu cha maana tena. Na ndio sababu unaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alikufa, pasua ilifanya nini? Ikapasuka mara pili. Kwa sababu haitakuwa na haja tena. Sasa hiyo hekalu haina maana tena, kwa sababu maana yake ilikuwa sasa makuhani wakuwe wakikaa hapo mbele alafu wanatoa dhabihu, lakini sasa haina, hata imepasuka. Ili sasa Yesu Kristo akuwe yeye ndiyo dhabihu. Sasa hiyo ya zamani haina haja tena. Ile iko na haja ni gani? Ni hii ya leo ambayo ni nini? Ni mimi na wewe. Sasa hiyo ndio hekalu, mimi na wewe. Na hiyo ndio kanisa. Nataka nisome Wakorintho wa kwanza 1:1:1. Wakorintho wa kwanza 1:1 inasema ya kwamba Paulo aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kwa mtume wa Yesu Kristo na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Amesema kanisa la Mungu lililoko Korintho. Kwa hivyo na ni wale waliotakaswa katika Kristo, si ndio? Kwa hivyo sasa kanisa sasa hapo imekuwa ni nini sasa? Imekuwa sasa ni watu. Kwani Yesu Kristo alitakasa nyumba? Alikufa kwa ajili ya nyumba. Si nyumba watu ni kujenga, wanajenga watu wenyewe, si Mungu anajenga, ni watu wanajenga. Na kuna watu wanajenga manyumba ya mabilioni na mabilioni. Kuna watu wanajenga manyumba ya malaki. Kuna watu wanajenga manyumba ya elfu kama 10 peke yake, kwa sababu utakuta ni matope tu, na wengine wanaweka mabati ama wanaweka nyasi. Lakini hiyo yote sio kanisa, na hakuna kitu ya maana hapo ambaye Mungu anaangalia akiwa mbinguni. Kanisa yetu imewekwa dhahabu na ni kubwa sana na inaweza toshea watu 300, na kanisa yetu ni ya ghorofa. Hiyo ni kitu ambaye haina maana, ni vanity, haina maana kabisa. Kwa sababu sasa hata tukienda tuabudu katika chini ya mti, ile kitu Mungu anaangalia ni nini? Ni sisi wenyewe, roho zetu. Haangalii nini? Nyumba, si ndio? Ama hema ama ni nini? Sasa Mungu anaangalia sisi. Haya, nataka tusome Wathesalonike wa kwanza 1. Anasema ya kwamba Paulo, Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike, ninyi mlio ndani ya Mungu Baba wetu, ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona hapo pia vile anasema kwamba kanisa la Wathesalonike, hiyo haongei kuhusu nyumba, kwa sababu Wathesalonike hiyo ni kijiji, si ndio? Hiyo ni kijiji, hiyo sio nyumba, hiyo si kijiji, hiyo ni kijiji. Kwa hivyo anaongea kanisa lile liliko huko, kama vile naweza sema kanisa liliko hapa. Sasa akasema ya kwamba mlio ndani ya Mungu Baba. Kwa hivyo anaongea kuhusu nini? Anaongea kuhusu watu, lakini sio nyumba. Bwana asifiwe. Ukiendelea hivyo utasoma Wakolosai 1:2, 1:18, itasema namna hiyo. Wacha tusome Wakolosai 1:2, inasema ya kwamba kwa ndugu watakatifu na waaminifu katika Kristo waishio Kolosai. Soma tena 1:18, soma katika Filipo 1:1, hiyo yote utajisomea mwenyewe, na inaongea kuhusu kanisa ambaye ni wanadamu, kanisa ambaye ni watu. Kwa hivyo nataka tusome katika Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho 3:16 inasema ya kwamba je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu yeyote akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza mtu huyu, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi. Ate je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu? Kwa hivyo hapa pia inatuonyesha ya kwamba sisi ndio hekalu la Mungu, na Mungu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu. Wakati tulibatizwa, wakati tuliokoka katika Warumi 6 kuanzia 2 kuendelea, unaona ya kwamba tulifanywa wapya, tulipokea Mungu. Tuliobatizwa tulifaa Kristo. Kwa hivyo Kristo anakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, Mungu anakaa ndani yetu. Ndiposa tunabatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu katika Mathayo 28, 18, 19. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani yetu, waliotakaswa na damu ya Kristo. Hapo ndio tulisoma kwanza katika Wathesalonike wa kwanza. Kwa hivyo sasa tunapobatizwa, tunapookoka, Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo sasa tuna qualify kukua kanisa. Kwa hivyo Mungu anaishi ndani yetu. Kwa hivyo sasa Mungu anaishi ndani yako. Sasa ni wajibu yako watu wakuwe wakiona Mungu ndani yako. Unapotembea namna hiyo, na unajua wanafunzi waliitwa Wakristo kwa nini? Kwa sababu hao watu walifanana na Kristo na waliishi maisha ya Kikristo mpaka wakaitwa Wakristo. Hata uliona wakati wengine mtu Wakati wa vita ilikuwa katika kanisa la kwanza, unaona wanakuangalia namna hii na wanakuambia, wewe bwana, wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Unakuta jamaa anakana kabisa. Anasema ya kwamba mimi simjui, mimi simjui. Alimkana mara tatu. Sababu hata akiangaliwa namna hii anaonekana huyu anafanana na Kristo kabisa. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tukae. Yaani ufanane na Kristo. Sababu anaishi ndani yako. Kufikisha hapo, ukiulizwa na mtu ya kwamba kanisa ni nini, utasema ni nini? Watu wengi ukimuuliza kanisa ni nini, anakuambia ni roho ya kanisa, ni roho yangu, kanisa ni roho ya mtu, kanisa ni roho ya mtu, kanisa ni roho yako. Lakini ukimuuliza imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kanisa ni roho ya mtu? Tena hapo hakuna mahali anakutolea maandiko. Ukiuliza mtu mwingine kanisa nini, anakuambia kanisa ni nyumba, kanisa ni nyumba, kanisa ni nyumba. Nyumba yetu ni mahali tunakutana, hiyo ndio inaitwa kanisa. Mahali watu wanaenda kuabudu Mungu, hiyo ndio inaitwa kanisa. Sasa tunafaa sasa kujibu ya kwamba kanisa ni nini? Kanisa ni sisi. Wakati tumekutana pamoja tukiwa Wakristo kwa ajili ya kumwabudu Mungu, sasa hiyo ndio inaitwa kanisa, kwa sababu hiyo ndio ile kitu Yesu alikomboa na akainunua na damu yake, na hiyo ndio ile kitu Yesu atakuja kuchukua aipeleke mbinguni. Bwana asifiwe. Ukiulizwa na mtu unamjibu namna hiyo. Sasa nataka tusome Wakorintho wa pili 6:16. Nasema ya kwamba kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Unaona? Kuna mapatano gani kati ya Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Na ukumbuke pale tulisema ya kwamba atakaye haribu hekalu naye atafanya nini? Ataharibiwa. Kwa sababu hii ni hekalu ya Mungu. Ndio sababu unaona tunaitunza pia. Wakristo tunatunza hii hekalu sababu ni Mungu anaishi ndani yake. Ndio sababu unaona hatufuti sigara. Sasa hata wanasema ya kwamba ukivuta sigara inaharibu kifua na inaleta kansa, mpaka kansa ya mapafu, si ndio? Kwa hivyo sasa wakati unavuta sigara unaharibu nini? Hekalu ya Mungu. Kwa hivyo unapovuta sigara na wewe ni Mkristo, then wewe sio Mkristo, Mungu hayuko ndani yake. Na ndio sasa mambo inasema, maandiko hapo imesema ya kwamba na Mungu atakuharibu. Siku moja na Mungu atakuharibu na wewe. Wewe ichome na sigara na siku moja naye Mungu atakuchoma na moto. Ndio sababu hatuifuti bangi. Kwa sababu inaharibu akili, unakuwa wazimu. Utafanyia Mungu, Mungu anafanya kazi na wazimu. Mungu hawezi fanya kazi na mtu akili zake haifanyi kazi. Ndio sababu hatukunywi pombe. Mungu anaweza fanya kazi na mlevi, na mlevi. Mlevi anaweza chukua Biblia. Najua mlevi mambo yake inaendaga upside down. Anaweza chukua Biblia akaanza kusema Yesu, Yesu, haleluya. Ati sasa na ni Biblia sasa anachukua ahubiria watu. Inawezekana? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo hatuharibu hekalu ya. Ukienda katika uzinifu uende ukutane na magonjwa. Hata nyinyi mnajua vile mtu huyu anakaa. Unaharibu hekalu ya nani? Na utaharibiwa siku moja tu, utaharibiwa tu katika moto wa milele. Kwa hivyo sisi ndio hekalu la Mungu. Tumesoma maandiko mengi ambayo inatuonyesha kwamba sisi ndio hekalu. Yaani hiyo inamaanisha sisi ndio kanisa. Sasa Mungu tena hako katika ile ya zamani. Sasa tusirudishe tena mawazo yetu kwa ile ya zamani. Tusijenge tukiwa tunafikiria kwamba tunajengea Mungu anaishi, akuje aishi kwa nyumba. Hapana, Mungu sasa anaishi ndani yetu. Sasa ni katika Ufunuo 21:3. Na tunasoma haraka haraka ili tuweze kumaliza. Ufunuo 21 Mstari wa 3 inasema ya kwamba nami nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye anakaa pamoja nao, yeye atakuwa Mungu wao, naye nao atakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba siku ya mwisho hapa inaonekana ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wao watakatifu, ambaye ni watu, na Mungu atakaa pamoja na wao. Hiyo yote ninasema ili uweze kuelewa zaidi na kujibu vizuri na kufanya neno likae kwa usahihi, na ukiulizwa swali yote uweze kuijibu kwa usahihi. Kwa hivyo Mungu atakaa na watu. Kwa hivyo sio manyumba, hakuna mahali inakujia. Usijifune na nyumba. Ukikuta mtu anajifunza na nyumba, umwambie amepotea na umuelimishe, umwambie sasa hivi Mungu anajifunza na watu, yani anajifunia na watu. Mungu anajifunia watu, anajifunia wewe, roho yako, kama wewe ni mwaminifu. Hiyo tu ndio Mungu anajifunza naye, sababu Mungu hatakuja kuchukua nyumba akakae nazo mbinguni. Atachukua watu wale ambaye ni waaminifu, wale ambaye wamemkubali. Waibrania 3:6. 3:6 inasema ya kwamba lakini Kristo yeye ni mwaminifu kama mwana katika nyumba ya Mungu. Sisi ndiyo nyumba yake, kama tutashikamana sana na ujasiri wetu katika tumaini tunalojivunia. Ati Kristo yeye ni mwaminifu kama mwana katika nyumba ya Mungu, ambaye hiyo nyumba ndiyo sisi, kama tutashika maana sana na ujasiri wetu katika tumaini tunalotumainia. Kwa hivyo sisi ndiyo nyumba ya Mungu, vile Kristo alivyokuwa mwaminifu, na sisi tukuwe waaminifu ili tuweze kuwa nyumba ya Mungu. Sisi tumefanyika nyumba ya Mungu, mradi tu tutashika neno, tutashikamana na lile tumaini tuliloitiwa. Sasa hiyo jambo ndio itakuwa na maana kwetu, na sisi ndiyo nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni sisi, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya watu ambaye walifanyika kanisa. Ile yote ambayo ilifanyika huko nyuma ilikuwa ni mambo ya mfano ya mambo yatakayokuja baadaye. Nataka nimalizie na kitabu cha Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7:45 inasema ya kwamba baba zetu wakiisha kulipokea hema na kupokezana wakiongozwa na Yoshua katika milki ya nchi, katika nchi kutoka kwa wale mataifa ambayo Mungu aliwafukuza mbele yao. Naona sasa hiyo ni ile hema ambayo Yoshua aliongea habari yake. Tulisoma kwanza katika ile kitabu tuliyosoma ya Kutoka. Alafu tunaona hapa pia ikitaja ya kwamba ilidumu mpaka wakati Daudi ambaye alipewa na Mungu, naye akaomba atafute maskani katika nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo kipindi cha Yoshua wakajenga ile hema tulisoma katika kitabu cha Kutoka 16, 26, na hiyo ikatembea ikiwa ni hema mpaka sasa wakati Daudi sasa ametokea, naye akauliza ajengee Mungu hekalu. Hiyo ni vitu mbili, lakini ilikuwa ni Solomon ndiye aliyemjengea nyumba. Daudi akauliza ajengee Mungu, lakini Suleiman ndiye alimjengea nyumba. Hiyo sasa ni hekalu ambayo ilijengwa huko Yerusalemu. Mstari wa 48, hata hiyo Mungu aliye mkuu sana hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, kama nabii alivyosema. Unaona vile maandiko inasema.
Ati Mungu aliye juu hakai katika hekalu zilizojengwa na wanadamu. Sasa hapo Mungu anafafanua. Hiyo yote tu ilifanyika kwa wakati ule, ikiwa na maana kwa wakati ule. Sasa hapa Mungu ndiye amekuja kufafanua kupitia mtumishi wake. Sasa akijaribu kuelezea watu, kwa sababu alikuta watu ambaye hawajaelewa maana ya hiyo maneno, maana ya nyumba ya Mungu. Wanatilia sana maana hiyo, wanatilia sana mambo ambaye haina maana na haina faida. Sasa nasema ya kwamba kai katika nyumba zilizojengwa na mikono ya wanadamu, kama vile nabii alivyosema, mbingu ni kiti changu cha enzi. Ati mbingu ndio kiti chake cha enzi, yani mahali Mungu anakalia kiti yake, mahali anakalia iko wapi? Iko mbinguni, na dunia ni mahali pake pa kuweka mguu. Kwa hivyo kiti chake kikiwa mbinguni, sasa amekalia kiti huko juu mbinguni, miguu yake naye, unajua saizi ya Mungu tu. Katika mawazo yako Mungu sio mwanadamu. Wewe ukikalia hiyo kasturi unakanyaga sakafu, si ndio? Naye Mungu akikalia kiti chake cha enzi juu, hapa duniani ndipo mahali pake pa kuwekelea miguu, dunia hii. Kwa hivyo Mungu anajenga, Mungu anaishi juu katika kiti chake cha enzi, lakini mahali anawekelea miguu yake ni hapa duniani. Sasa anauliza ya kwamba mtanijengea nyumba ya namna gani, asema Bwana, au mahali pangu pa kupumzika patakuwa wapi? Je, mikono yangu haikuumba vitu vyote? Sasa jengea Mungu nyumba. Sasa ametushanua. Ametushanua sasa. Sasa amekushanua. Jengea Mungu nyumba sasa. Na sasa unajua sasa ukijenga nyumba, ujenge nyumba imetoka hapa. Si hapa ndio atawekelea miguu, iende mpaka mbinguni na ifike sasa. Itawezekana? Haitawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mpana, hana mwisho, ni mrefu, hana mwisho. Hatuwezi jengea Mungu nyumba. Na je, mbona tunajenga nyumba sisi wa Kristo? Sababu hii ni nyumba tumejenga. Tumejenga kwa nini? Tumejenga nyumba, ukiulizwa na mtu, tumejenga nyumba ili tuweze kujikinga mvua na jua. Hiyo ndio maana huwa tunafanya nini? Tunajenga nyumba. Lakini hatujengei Mungu nyumba. Naona hatujengei Mungu nyumba. Kwa sababu kama ni Mungu tunajengea nyumba, hata sijui ndio sababu nauliza, si yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Hata hii mawe ni Mungu aliumba, hata dhahabu ni Mungu aliumba. Sasa kitu gani Mungu atafurahia? Ati ndio sasa ukue ukisema ya kwamba nyumba yetu ni ya dhahabu, nyumba yetu ni ya ghorofa. Sisi kanisa letu hata iko na red carpet kila mahali. Kitu gani Mungu hakuumba? Kitu gani inafurahisha Mungu hapo? Red carpet inafurahisha Mungu. Hiyo inawafurahisha nyinyi. Kwa hivyo nyinyi tumejijengea hii nyumba, sisi tumejijengea sisi. Kwa hivyo tunapojenga kanisa kubwa sana, si ati ni dhambi na si makosa. Yaani tunapojenga nyumba kubwa sio kanisa. Tunapojenga nyumba kubwa tujue hiyo sisi ndio tunajenga tuishi hapo, tuweze kuabudia mahali hapo. Ambapo sijasema ni makosa. Bora tu tujue ya kwamba sio Mungu tumejengea. Tumejenga tukue na mahali ya kuabudia. Bora tujue ya kwamba hiyo sio kanisa, hapana. Sasa kanisa Mungu alijenga namna gani? Tuliona pale ya kwanza yeye ndiye alikuwa architect na designer. Kwa hivyo watu tu walikuja kufanya vile alivyosema. Sasa tuko katika sasa Agano Jipya. Mungu ndiye huyo anajenga kanisa. Inajengwa kanisa namna gani? Tukaona ya kwamba ukijenga kama Musa na Yoshua wangejenga vile walitaka, basi hiyo ingekuwa ni yao. Sasa inajengwa namna hii, na hiyo sitasoma kwa sababu ya muda. Ili Mungu ajenge kanisa hii sasa la Kristo, step ya kwanza ili itwe kanisa, step ya kwanza ni mtu kusikia neno. Mtu kusikia neno. Kwa hivyo step ya kwanza ni mtu kusikia neno. Hear the word. Hiyo ni Warumi 10:17 ukipenda John 6:15. Kwa hivyo lazima usikie neno kwanza. Uweze kuja utuambie ya kwamba ukuje tu useme umeokoka ati kwa sababu umeota. Haiwezekani. Lazima usikie neno, na hiyo neno utasikia kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Si malaika. Ndio sababu naona hapa kuna maandiko. Maandiko inasema ya kwamba sikia Warumi 10:17, Yohana 6:15. Pale Marko 16:15 inasema ya kwamba muenendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa wote kuwa mkawabatize, aaminie na kubatizwa wataokoka, asiyeamini. Kwa hivyo alituma nani? Mwanadamu. Kwa hivyo utasikia neno kutoka kwa wahubiri, kutoka kwa wanadamu. Hiyo ndio step ya kwanza. Sasa ni Mungu anajenga nyumba. Hiyo ndio step ya kwanza. Step ya pili ni kuamini, belief, mpaka uamini. Inapatikana katika Yohana 8:24 na Matendo ya Mitume 16:31 na Ibrania 11:16. Kwa hivyo lazima uamini na moyo wako wote kwamba Yesu ni Bwana. Lazima uamini huyo Yesu. Usipoamini hawezi kubatizwa, si ndio? Kwa hivyo sasa unasikiliza ndio uamini, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikiliza, kwa sababu ya kusikia. Sasa hiyo ni nyumba ya Mungu inajengwa, si ndio? Hiyo ni step ya pili. Kama hujasikia neno huwezi kuokoka, na kama hujaamini huwezi ku. Haya, sasa step ya tatu ni kutubu. Inapatikana katika Matendo ya Mitume 17:30 na Matendo ya Mitume 2, lazima utubu. Hiyo ni mambo mangapi? Sasa ni nyumba ya Mungu inatengenezwa. Na sasa hiyo ndio measurement ambayo sasa Mungu amepeana katika Agano Jipya ili Mungu ajengewe nyumba. Bwana asifiwe. Hiyo ni measurement. Kama umenakili hiyo itakusaidia. Kwa hivyo lazima utubu. Na kutubu maana yake ni nini? Regan. Kutubu maana yake ni nini? Kutubu maana yake ni about time. Hiyo ndio maana ya kutubu. Yaani kutubu ni kubadilika. Ati huyu sio Regan wa jana. Huyu ni Regan wa leo. Maandiko inasema ya kwamba pale katika Warumi 6 kuendelea tulikufa na nani? Okay. Korintho wa kwanza 15 kuendelea ile hali. Ati hiyo inapandwa inakufa kwanza. Ukipanda viazi mpaka yote kwanza. Si inaota kwanza. Alafu sasa ndio karibu inaenda kuoza ndio watu wanapanda. Ndio? Ukipanda mahindi na maharagwe mpaka itakauka kwanza. Si ndio? Ili uende ufanye nini? Upande. Hivyo ndivyo tulikuwa mpaka ukufe. Si ndio? Utafika hapo. Wakati ulibatizwa ulikufa na Yesu, si ndio? Kama ile viazi na mahindi, na ukafufuka na nani? Sasa wakati mmea hiyo mahindi inamea, si inamea ikiwa na utukufu zaidi na ikiwa smart sana. Na ilipandwa ikiwa imekauka, ile ilipandwa ikiwa imeoza, lakini sasa inatokea ingine mzuri zaidi ya kupendeza. Kwa hivyo inafaa sasa tuone matendo yako ikiwa imenawiri, tunaona mtu mwingine mpya. Sasa hatuoni sasa yule mtu wa zamani, yule Regan wa zamani hatumuoni. Bwana asifiwe. Mpaka ubadilike sasa. Na then kama sasa ulikufa na sasa ukafufuka na sasa haujabadilika. Tunaona hapa kuna changamoto. Kuna wakati wa kutubu na kubadilika. Kwa hivyo sasa maana ya kutubu ni kufanya nini? Ni kubadilika, kupiga about turn. Mambo niliyokuwa nafanya sasa nimeyaacha. Umeachia marafiki zako na unabadilisha mpaka marafiki uliokuwa nao unawabadilisha. Sasa inakuwa sasa wewe uko na marafiki wengine sasa wa Kristo ambao watakusaidia kwenda mbinguni. Wale wa zamani hawatakusaidia kwenda mbinguni, watakusaidia kukurudisha chini. Watakusaidia kufanya nini? Kukurudisha chini. Kwa hivyo mpaka hiyo company, bad company uachane naye. Sasa ile kitu utakuwa na haja nao kwao ni kuendelea kuwahubiria, kuambia ya kwamba Mungu anaokoa. Bwana asifiwe. Lakini si ati tukupate vile tulikuwa tunaona na wale watu ulikuwa unatembea na wao, haujabadilika. Ujue mwenye haki kukurudisha nyuma ni rahisi Kuliko wewe kufanya mwenye dhambi aabudu. Hiyo ni step ngapi tumesema? Ya kwanza ilikuwa kusikiliza, kuamini na kutubu. Ya nne ni gani? Kuconfess, kukiri. Hiyo ndio step ya nne. Sasa ni Mungu, hiyo ni measurement yote Mungu anapeana. Sasa Mungu alipatia Yoshua measurement, akapatia Suleiman, na sasa Mungu amepatia nani? Wahubiri, na imeandikwa katika Biblia. Ili sasa tunapoenda kufanyia Mungu kazi na sisi kumjengea nyumba, tujenge vile ilivyo amriwa. Dhiraa 30 urefu. I think hiyo ndio ilikuwa ni fiti. I think ni vipimo vya wakati huo. Dhiraa 50 upa. Sasa hii ndio dhiraa ya kwanza niku. Na je, sasa nikiambia mtu ya kwamba kitu kingine tofauti atafanya aweze kuokoka. Sasa nitakuwa nafanya yangu, si ndio? Sasa kwa hivyo kuconfess ndio step ya nne. Kuconfess ni kukiri. Mathayo 10:10, yani Roman 10:10 na Mathayo 10:32 na kadhalika. Sasa hiyo ni kwa sababu lazima ukiri. Tukikuhubiria, tukuhubiria, tukuhubiria, tukuhubiria mambo mazuri ya Yesu. Yesu alikuja kwa ajili yako, Yesu anakupenda. Amini ukabatizwa. Na unyamaze tu. Unyamaze tu. Sasa ukinyamaza, tutajuaje umesikia? Tutajuaje umeamini? Tutajuaje umetubu? Kwa hivyo kama hautakiri na mdomo yako, sisi hatuwezi tukakufanya chochote, tutakuacha na dhambi zako. Kwa hivyo lazima ukiri. Nimekuambia maandiko yenye inasema namna hiyo. Sasa step ya mwisho ya sasa, hiyo step ine ilikuwa ni ya mwenye dhambi, mwanadamu. Step ya mwisho ni ya ngapi? Ni ya tano. Ambaye sasa wewe ambaye unahubiriwa ili ufanyike sasa nyumba ya Mungu. Hiyo ya tano sio yako sasa. Wewe umetimiza zako zote ile. Sasa ya tano ni ya mhubiri ambaye ni inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ni sasa hiyo sasa tutasoma katika Matendo 20:16 na Marko 16:15. Hiyo sasa ni ya mhubiri. Hiyo tu ndio dhabihu ya mwisho yenye unaweza fanyiwa na kukubatiza, sababu huwezi ukajibatiza. Naona kukubatiza. Sasa kati hiyo sasa sinaona nyumba ya Mungu, unaona nyumba ya Mungu vile inajengwa. Imekamilika sasa. Sisi wote tumefanywa namna hiyo. Ulifanywa hivyo na ukafanywa hivyo na ukafanywa hivyo, umefanywa hivyo. Sasa tumekuwa nyumba ya Mungu sababu sisi wote tumekutana kwa Kristo ambaye tumehubiriwa injili moja na tukaitii. Sasa tumefanyika kuwa wa Kristo, na hiyo ndio kanisa la Kristo. Sasa shida iko hapa. Kuna mtu aliruka bendera, sasa ameokoka. Kuna mtu aliruka moto, sasa ameokoka. Sasa unaona shida sasa mahali tu. Kuna mtu alifanya mambo mengine mengi tu yake, mwingine akafuga kireba. Sasa shida ni ya kwamba kwa sababu sasa measurement ya wokovu ni tumepewa na Yesu, na Yesu ndiye Bwana, na Yesu ndiye anaokoa. Sasa huyo ndiye ametupatia, ametucholea vile tutafanya mwenye dhambi ama vile tutajenga nyumba yake. Sasa hii yako naye ya kufuga kireba uokoke ilitoka wapi? Imetoka wapi? Si unaona hakuna. Kwa sababu hakuna mahali tunaona katika Yesu Kristo ndiye amejenga kanisa. Sasa hapo hatuoni mtu yoyote ambaye alifugwa kireba akaokoka. Kwa hivyo sasa hiyo ni yako tu na utakuwa na wafuasi. Lakini sasa tulisoma pale tukaona ya kwamba kama Musa, kama wale wa zamani hawangefanya vile Mungu aliwaamuru, hawangetengeneza nyumba ya Mungu na Mungu hangeikubali. Na sasa hii kanisa naye ni kanisa. Yesu Kristo ametuamuru. Na wewe unafanya kitu kingine utengeneze kanisa. Wewe jua hiyo ni kanisa yako. Hiyo sio kanisa la Mungu. Kwa sababu katika hii Biblia ndio ramani, si ndio? Katika hii hakuna mahali inatuonyesha ya kwamba tufanye nini? Tubatizwe na maji ya uso. Hakuna mahali inatuonyesha. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sasa wewe unajenga nyumba yako, sio nyumba ya Mungu. Unajenga nyumba yako, sio nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu kila mtu ako na haki ya kuenda kwa bookshop, ananunua Biblia. Alafu sasa ako na uwezo wa kuongea na kuconfuse watu. Si ati ni kuhubiri, ni kuconfuse watu. Sasa mtu anaenda ananunua bookshop, sasa anafanya nini? Anaanza kuconfuse watu, lakini ni kanisa lake anajenga ikuwa na maana Ni apate umaarufu fulani na apate wafuasi, lakini hakuna mahali atakuwa anawapeleka. Kwa hivyo wakati Mungu aliambia yule Yoshua ajenge ile nyumba, si kulikuwa na watu wengine wanaabudu sanamu na wanajenga. Hapa tumesoma Matendo ya Mitume ngapi? Tumesoma Matendo ya Mitume 7:45 kuendelea. Tunaona ya kwamba Paulo anahubiria watu ambaye walikuwa wamejenga, alafu wakati alikuwa anatembea tembea anaona madhabahu imeandikwa ya kwamba ile iliyojengewa Mungu ambaye hajulikani. Sasa akawaanzia hapo ya kwamba nilipokuwa katika hekalu yenu niliona kwa madhabahu yenu imoja imeandikwa ya kwamba Mungu asiyejulikana. Akaanza kuambia ya kwamba na huyo Mungu ambaye asiyejulikana, huyo Mungu ndiye ninamwambia habari yake. Hekalu zingine ambaye zimejengwa na nini? Na wanadamu, ambaye si Mungu ameamuru, haijaamrishwa na Mungu hata kidogo. Ni watu wameanzilisha tu, kama vile wale wa kulikuwa kunaitwa Athene, kama vile walikuwa wamejenga madhabahu na hekalu, vile vile siku ya leo ni hivyo hivyo tu. Makanisa ni mengi tu, ni mengi tu. Sasa ile kitu ya maana ni watajulikana kwa matendo yao, kwa matendo yao. Kama hatutafuata hiyo measurement ambayo Mungu amepeana, vile Mungu amesema, sasa haitakuwa ni kanisa la Mungu. Kama tunafuata vile tu alivyoagiza, itakuwa ni kanisa, na itakuwa ni kanisa bure tu, bali itakuwa ni kanisa ambaye Yesu Kristo atakuja kuichukua wakati atarudi tena. Sasa tukae hivyo na tuelewe hivyo. Sisi kazi yetu ni kujitakaza na kukaa vizuri tukigojea Yesu Kristo akuje atunyakue, hiyo peke yake. Kwa hivyo tunapoelewa namna hiyo, hatutatishwa na mambo mengine yoyote. Hakuna kitu inafaa ikutishe. Usitishwe na wingi ya watu, usitishwe na urefu wa nyumba, usitishwe na upana wa nyumba, usitishwe na nyumba imejengwa na dhahabu. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba umeshaelewa kanisa ni nini. Unapoelewa kanisa ni nini, ni kumaanisha utajua kanisa sio jengo, kanisa sio nyumba, kanisa ni wewe. Hasa wakati huu wa corona, jua nyumba ndizo zimefungwa, lakini kanisa bado ibada inaendelea.
Dhambi kwa pesa, ulevi, zinaa vimekutawala, unayanunua mambo yanayopita, tena huwezi kushiba ya ulimwengu. Waenda mbio katika dhambi, wala kiasi huna kabisa. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu? Tena huwezi kushiba ya ulimwengu.